Akipata opportunity, akipata channels au network, akaitumia vizuri na akajiongezea kipato.
Asante sana kwa mchango wako. Ni tunashukuru.
Tunakuwa tumepewa. Na of course Mungu alisema atatupatia talanta.
Labda pia nitoe angalizo pia hawa influential speakers hawa, pia kama alivyosema mwasilishaji kwamba tuwe na hekima.
Kwa hiyo kila mtu kwa talanta yake ambayo amepewa.
Hekima ni jambo la msingi sana katika habari ya professionalism, na hekima hii sasa itokayo juu. Ukiangalia pia kama ulivyosema dada, iko vizuri sana, lakini pia kuna changamoto. Wengi wa influential speakers hawa wakati mwingine wanatumia vitu ambavyo ni unrealistic. Wanampa mtu matarajio makubwa sana ambayo kimsingi unakuta kiuhalisia pia yawezekana yasiwepo. Lakini all in all, hekima itokayo juu yatakiwa sana. Mwasilishaji amesema kwamba Tanzania ina tatizo la ajira ila si kazi. Hili tunalisemaje? Halo?
Halo,
Karibu, karibu.
asante. Mimi naitwa Daniel Nkonya.
Karibu sana Dr.
Asante, na mimi napenda tu kuchangia. Kwanza napenda kumshukuru mwasilishaji mada kwa kutoa mada hii ambayo ni mada muhimu sana kwenye kipindi hiki ambacho kweli kuna changamoto ya ajira, na kama kanisa tunahitaji kuweza kusaidia au kusaidiana ili tuweze kutatua. Nimependa msemo wake aliosema kwamba hakuna ajira lakini kazi zipo. Hili ni jambo ambalo si jepesi kulielewa kwa kijana ambaye amesoma katika setting ya Tanzania na anasubiria apate ajira, lakini tuna jukumu la kuweza kuelimisha vijana au watu ambao wanatafuta kazi kwamba cha muhimu ni kuwa na skills kwenye ulimwengu wa ajira, hasa kwenye private sector unakuta kuna gap, waajiri wengi wanalalamika hakuna watu, yani zile skill set ambazo wanazitafuta kwenye market hazipati, lakini kuna watu tena mtaani ambao hawana kazi
Ndio Dr., endelea.
na wamesoma. Halo?
Unasikika, endelea.
Nasema nadhani ushauri mkubwa ambao unatakiwa utolewe saa hizi ni watu ku study skill set kwenye soko ambazo waajiri wanazitafuta. Kwa kuna biashara nyingi, of course niko kwenye business nitakuwa niko biased kidogo. Kuna biashara nyingi ambazo watu wanatafuta watu wa sales, watu wa mauzo, na mimi huwa napenda sana mauzo kwa sababu yani ni eneo ambalo ajira yake mimi naiona, yani kazi zake ziko nyingi sana. Mtu akitengeneza skili za mauzo anaweza hata akawa hajaajiriwa akaenda kwa mtu akamfanyia marketing au akamuuzia product zake, akawa hata mtu wakati hapo akatengeneza hela. Kwa hiyo swala la kutengeneza skills nadhani ndio takiwa liwekewe msisitizo mkubwa sana. Kwanza tufahamu ni skill gani zinatakiwa kwenye soko la ajira, na hizo skill ukishazitengeneza ajira kwako haitakuwa tatizo. Kama ambavyo tunafahamu kuna watu ambao wamejua kutengeneza hizi skill, utakuta anaajiriwa kampuni hii, anatoka anaenda nyingine, anapandishiwa dau, anatoka anaenda nyingine, analipwa mshahara mkubwa, anamnunua kumtoa kumleta huko. Huyo mtu anakuwa amejua kutengeneza zile skill set ambazo employers wanazitafuta. Sasa hiyo ndio kitu kikubwa tunatakiwa tumove kutoka kwenye kupata knowledge ya shule na kutengeneza skill set ambazo waajiri wanazihitaji, na ukishatengeneza hizo skill set, ajira au kipato au kazi kwako haitakuwa ngumu kupata. Sasa hiyo ndio tunatakiwa tujifunze. Langu lilikuwa ni hilo tu, asante sana.
Asante, shukrani sana Dr. Nkonya. Dr.
Ndio.
Nkonya, nizidi kuwa kwako kidogo kwamba Mwasilishaji amesema kwamba elimu inatusaidia kupambanua mambo, lakini soko linahitaji added advantage kama skills.
Ndio.
Na nafahamu kwamba wewe ni daktari wa watu, lakini vile vile wewe ni mfanyabiashara ambaye uko katika industry ya printing industry.
Ndio.
Hasa nikiangalia elimu yako ni ya fani ya udaktari, lakini unachoshughulika nacho sasa hivi ni industry, katika industry ya printing industry. Sasa hili ambalo analisema mwasilishaji kwamba elimu inatusaidia tu kupambanua mambo, lakini si elimu kwa ajili ya kutupatia ajira au kutupatia kazi, lina fiti vipi katika nyanja yako wewe?
Yeah. Hello.
Hello, umenipata?
Unasema inafiti vipi katika nimeelewa mwishoni, inafiti vipi katika
Katika fani yako wewe kwamba elimu uliyoipata ni kwa ajili ya ni udaktari wa binadamu, lakini shughuli unayoshughulika nayo ni printing industry. Naona elimu uliyoipata ni tofauti na kile unachokifanya.
ya ndicho hicho ambacho nilikuwa najaribu kusema kwamba so yani unatakiwa of course ninachokifanya saa hizi ninafanya biashara ya nauza vifaa vya safety, nafanya na ushonaji na printing partly. Ni sehemu ya kazi ambazo nazifanya, lakini ambacho mimi nimekuwa kugundua baadaye sana, baada ya kuwa na, of course nilikuwa na interest ya business katika maisha yangu, na nikaja nikagundua selling, yani hamna kitu cha muhimu binadamu ambao anatakiwa kukijua kama selling, kuuza. Unapokuwa unaajiriwa, hata watu ambao unakuta ni waajiriwa lakini wanafanya kazi kila siku, wanahama huku wanakwenda huku, wanaongezewa mshahara, hao watu wamegundua kwamba wamejua namna ya kujiuza. Na hakuna tofauti yote mtu ambaye anauza product kama mimi nafanya printing au service na mtu ambaye ameajiriwa, ukichunguza kwa undani, kwa sababu mtu ambaye ameajiriwa ambaye anajua kutengeneza zile skill set vizuri zikafiti mahitaji ya mteja, anafanya essentially hicho hicho kama ambao mfanyabiashara anafanya. Kwa sababu mimi nikiwa nauza kitu, kwanza naangalia uhitaji wa mteja wangu, alafu natafuta product ambayo anaihitaji na naendelea kuiboresha hiyo product yangu kiasi kwamba leo na kesho iendelee kumfaa huyo mteja wangu. Kama ni nguo, leo sijaishona vizuri, kesho naiboresha naiboresha ili nisimpoteze yule mteja. Likewise, mtu ambaye ameajiriwa na anafahamu anataka add value kwenye ajira yake, ataongeza skill set, kwa maana kwamba yule mwajiri wake atakuwa anamuona wa thamani leo na kesho. Hata akitaka kuondoka, atatamani kumretain. Kwa nini? Ana value kubwa sana pale ofisini kwake. Na hivyo hivyo unavyomshikilia mteja, mteja ukiwa unafanya product nzuri, hata acha kuja kwako, kwa sababu anapata value fulani kutoka katika product au service ambayo unaipata.
Naam.
Kwa hiyo ili uuze kitu lazima kama unauza service zako kama mwajiriwa, personal service kama mwajiriwa, lazima uadd value katika service zako.
Amina.
Lakini unauza product, lazima uadd value katika product zako, ili kwamba ukishafanikiwa kwenye hiyo stage, yani wewe hautapata shida ya kazi, hautapata shida ya kipato tena, kwa sababu ulimwengu huu unatafuta problem solvers, na wewe kama you are a problem solver katika ofisi yako, no one will let you go.
Naam.
Yeah.
Asante sana Dr. Nkonya, shukrani sana kwa nyongeza yako.
Yeah. Sasa.
Pia niwakaribishe ndugu wasikilizaji au wenzangu kwamba Dr. Nkonya yuko katika hiyo industry kama alivyoelezea ya printing industry, lakini pia katika vitu vya usalama. Kwa hiyo mkiwa mnahitaji vitu kama hivyo, karibuni sana, mnaweza mkamcontact. Mada yetu ya leo, mwasilishaji anasema kwamba watoto wa Israel au familia za Israel walikuwa wamejengwa katika mambo matatu makubwa. La kwanza ni jambo la kiroho, la pili ni jambo la maadili, la tatu ni stadi za maisha.
Kwa hiyo basi nikaribishe kama kuna swali lolote katika mada hii ya leo, karibuni sana. Tuna takriban dakika chache, turudishe kwa mwenyekiti. Karibuni sana.
Labda wakati tunasubiri watu wanajitayarisha,
Naam, karibu.
nimshukuru sana Dr. Nkonya. Sasa unasikia Dr. Nkonya alichokipata, kwa sababu amemove, sio kumove, bado anapenda sana kazi yake ya tiba, lakini huenda wala haimpi faida, anaifanya kama sehemu ya service, kwa sababu kusema kweli daktari Tanzania labda ufanye kazi muda mrefu sana ndio unaweza kupata kipato kikubwa, lakini mishahara yetu kawaida ni ya kawaida.
Naam.
Kwa hiyo ameamua kwamba pamoja na kwamba hii kazi anaifanya, ameongeza kitu kingine cha kumpatia kipato.
Naam.
Ameongeza kitu kingine cha kumpatia kipato. Wala yeye hakujiajiri, ila ameajiri watu. Kujiajiri ni pale wewe umesomea kitu fulani, kama daktari, unafungua hospitali, unakaa mle mle, unatibu, wewe umejiajiri. Hujaajiri watu, umejiajiri wewe mwenyewe, unajipangia na mshahara wako. Lakini kuna vitu vichache alivyoviongea. Nataka nisisitizie hii item ya pili ya understanding au maarifa, jinsi ya kupata. Yeye huenda ameshapata hasara na faida na amelijua soko. Hii ndio understanding. Understanding unaifahamu kwa kufanya kitu kwa muda mrefu, kwa kuharibu na kufanikiwa. Kwa watu wengi wanaogopa hiki kitu, au wanaingia kwenye kitu unasikia, yule bwana amefungua duka lakini analifahamu soko, anaifahamu hiyo biashara. Understanding hiki kitu huwezi kukipata bila kuingia.
Naam.
Kwa hiyo lazima uanze upate hizo understanding, upate ulielewe, upate hayo maarifa yanayotokana na hiyo kazi ambayo unataka kufanya. Na beta nisisitize tena kwamba kwa kweli mpango wa Mungu sana ni tujifanyie kazi. Na kazi, ndugu zangu, zitabana na kubana na kubana, ninawaambia watu baadaye zitakuwa saturated. Katika kipindi chetu sisi miaka ya 60, 70 hapo, mtu alikuwa akimaliza darasa la 8 lazima apate kazi. Mtu aliyekuwa amemaliza form 4 ilikuwa lazima apate kazi, walikuwa wanaziita direct employment, lazima apate kazi. Mtu akimaliza form 6 hata kama amefeli ilikuwa ni lazima apate kazi. Kwa hiyo kulikuwa na kazi zilikuwa zinaitwa direct employment, watu wakimaliza tu watu wanaenda wanapata kazi. Bado hizo kazi zikaisha, siku hizi hazipo, hamna direct employment. Watu wenye diploma wakakosa kazi, watu wa degree wakaanza kukosa kazi, na baadaye tutakuwa na kizazi, sio kwamba watu wamekosa kazi kama watu wanavyofikiri, kizazi cha watu waliosoma. So hii nchi inaendelea, Tanzania inaendelea, hata kama wewe hutaki, nchi inaendelea. Watu ambao tumeona nchi hii miaka 25, miaka 50 iliyopita, sio jinsi ilivyo, na itabadilika na kubadilika. Lazima na ujiposition kuishi katika hicho kizazi kingine kinachokuja. Utakuwa unafanya nini? Watu sasa hivi wanaishi muda mrefu kuliko huko nyuma. Sasa hivi average ya kuishi Mtanzania inaanza kukaribia miaka, tunaenda huenda tunamaliza tukamaliza miaka mingine 10 ijayo watu wao kwenye 70 years. Hiyo itakuwa ni average. Sasa hivi wako kwenye 64, 63 ni average. Kwa hata siku hizi mtu akifariki bado ni mdogo, watu wanashangaa amekufa kwa shida gani jamani? Kwa sababu watu wanaishi muda mrefu. Tujitayarishe kuishi kwenye dunia nyingine, tufahamu, understanding is very very important. Nawaambia watu, unaweza ukaenda kwenye mashirika mengine mpaka ukatoka hujaelewa, hata kama umekaa miaka 40 ukatoka tu unafahamu kile kitu unachokifanya, lakini ile kampuni yote kwa jumla hujaielewa bado. Unaweza ukajiunga na chama, unaweza ukawa kanisani, kanisa hulielewi. Kwa lazima ufanye vitu fulani fulani, vitu tofauti tofauti, vitu tofauti tofauti katika maisha, hasa katika kazi za kila siku. Kitu kingine napenda nimshukuru sana yule dada aliongezelea kuhusu skills zingine ambazo sio lazima za mikono, tunaziita soft skills.
Soft skills sasa hivi ni za muhimu kweli kweli, na niwaambie vijana mwanze kukamata soft skills. In fact, kwenye ajira watu wanatafuta soft skills zaidi kuliko technical skills, kwa sababu technical unaweza ukajifunza, lakini zile soft skills, communication, language, watu wengi wanachukulia lugha kama ni kitu poa, lakini language ni soft skills, communication, networking, hizo ni soft skills. Jinsi ulikuwa unaongelea hao watu influencer, au ni watu wanajifunza mambo ya communication, wanajifunza mambo ya communication, jinsi ya kupeleka message kwa wakileta communication, na wanaonekana ni watu wajuzi sana, wako eloquent katika kuongea. Kwa hivyo vitu watu wanajifunza siku hizi. Kwa hizo skills mbalimbali pamoja na soft skills zinajifunzwa. Kama wewe ni daktari, kwa mfano Dr. Nkonya angekuwa ni anajua Kiingereza, anajua Kifaransa, ndio, asante sana.
Asante Dokta, muda umetutupa eh?
Soft skill.
Asante sana Dokta, nashukuru sana kwa uwasilishaji mzuri na naona muda umekuwa mchache, maana mada imekuwa very interesting na naamini watu wana mambo mengi ya kuweza kuchangia, lakini kwa sababu ya muda pia huko umetutupa mkono, nimkaribishe mwenyekiti wetu wa ECT Mr. Ntahondi. Karibu sana kabla tujafunga. Karibu sana Mr. Ntahondi.
Asante mwenyekiti. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Nakushukuru sana ndugu Alego. Ndugu Alego ni makamu mwenyekiti ambaye anasimamia mipango na fedha katika ATAPE ACT. Lakini pia kabla sijamshukuru Dr. Dadi, naona kulikuwa na mkono wa Mama Tuvako na Mr. Fungo, sijui kama ilikuwa ni swali au unaweza ukawapa ukawasikiliza kidogo mwenyekiti.
Karibu, karibu, karibu mwenyekiti, kwa ridhaa yako tafadhali. Warusi. Karibu Mama Fungo. Okay, karibu. Okay, endelea, endelea.
Habari za jioni
Njema tu.
kwa nafasi. Nilitaka kuongeza kwenye mahali fulani hivi kuhusiana na watu kujitambua, mtu kufahamu alivyo, mtu kufahamu ana strength gani, ana uwezo kiasi gani katika maeneo gani, anafahamu nini, tabia yake ikoje, ana mielekeo gani, mwenendo wake ukoje, kujifahamu mwenyewe, halafu kufahamu pia ana mapungufu gani, kujitambua kwamba ana mapungufu haya na ya kwamba yanaweza kuwa na matokeo gani hasi, kama ni mapungufu na kama ni strength, kufahamu zinaweza kumpatia uwezo, zinaweza kumpatia faida gani.
Karibu.
Kutokea hapo anaweza sasa kujua atajichanganyaje kwenye jamii ili aweze kutoa mchango wake, kufanya kile ambacho jamii inakihitaji, na kwa kutumia kile ambacho ni strength yake akaifaidisha jamii, na kwa mtindo huo jamii nayo ikampatia return, ikampatia kitu ama cha kujiendeshea, kinaweza kikawa cha kifedha ama kinaweza kuwa namna nyingine ambayo inaweza na yeye kumwezesha kuendesha maisha yake. Lakini kama ana changamoto, kama ana mapungufu fulani, itamwezesha sasa kujua ni namna gani atazishughulikia changamoto hizi ili zije kuwa strength badala ya kuwa mapungufu, bali zije kuwa strength. Na kuhusiana na habari ya hekima, hekima hii dada alisema vizuri pale kwamba mtu anaweza kuzaliwa nayo, lakini kuna wakati fulani ukishajitambua, hili jambo la kujitambua linapokuwa kwako, unaweza kulifanya, unaweza kuomba sasa kupata hekima ya namna ya kuzishughulikia changamoto. Kitabu cha Yakobo kwenye sura ya kwanza mstari wa 5 kinasema hivi kuhusiana na habari ya hekima. Tasoma kwa Kiingereza.
If any of you lack wisdom, let him ask of God, that giveth all men liberally and upbraideth not, and it shall be given to him. Anasema kama mtu wenu akiwa hana hekima, na amuombe Mungu, naye huwapatia watu wote bila kuwanyima, naye hakemei, na yeye atapewa. Kwa hiyo chanzo cha hekima ni Mungu mwenyewe, na kila anayeomba hekima basi atazipata kutoka kwa Mungu, lakini ni pale tunafahamu kwamba tukoje, tunajitambua kiasi gani tunapata hiyo hekima. Ulikuwa ndio mchango wangu, asante sana.
Asante sana, asante sana kwa mchango mzuri. Kujitambua ni jambo muhimu sana katika soko la ajira. Shukrani sana. Kuna mkono mwingine ulikuwepo, tafadhali.
Ya labda Mama Neema Tuvako kama bado ana jambo, na naamini haitokatika, huwa inakuwa haikatiki. Basi inaonekana hoja yake haipo tena. Naomba nitumie fursa hii kuwashukuru wote kwa kuweza kuchagua kuhudhuria katika kipindi hiki cha kuongeza maarifa. Lakini kwa namna pekee naomba nimshukuru mzee Dr. Rutasha Dadi kwa kutumia muda wake ambao si rahisi kwa ratiba zake, lakini ameweza kujiandaa na kutuletea wasilisho zuri. Dr. Bwana akubariki sana na familia yako.
Amina, amina,
Lakini pia nimefurahi kuona baadhi ya wanafamilia wanaotumia jina la Dadi wameweza kuhudhuria kwa wingi, na ni jambo jema, na naomba niwakaribishe tena wiki ijayo siku kama ya leo Jumatatu saa 3 mpaka saa 4 tunakuwa na vipindi tofauti tofauti, mada tofauti na wabobezi mbalimbali kama alivyo Dr. Rutasha Dadi. Baada ya kusema hayo, ninaomba baraka za Bwana ziandamane na kila mmoja ambaye amechagua kuwa miguuni pa Yesu kupitia kipindi hiki, sio tu cha kuongeza maarifa kuhusiana na maisha haya, lakini tumepata reflection kutoka kwenye neno la Mungu ambao ndio taa katika maisha yetu. Basi Bwana atubariki sote katika jina la Yesu, amen.
amina. Basi asante sana mwenyekiti, na niwashukuru wajumbe wote kwa ujumla. Kwa kufunga kipindi chetu, nimkaribishe Neema Tuvako atuletee ombi tafadhali. Neema upo? Neema upo? Kama Neema yuko mbali, basi Baraka Mtware. Baraka Mtware, naweza kutuletea ombi tafadhali? Naona Baraka, basi na tuombe basi. Baba mwema na Mungu wetu, jina lako litukuzwe. Tunasema asante kwa mada ya leo ambayo imetusaidia pia kuongeza elimu, lakini pia licha ya kuongeza maarifa tu, lakini imetupatia pia namna ya kuweza kutafuta hekima itokayo juu. Ulimwengu unapitia katika changamoto kubwa sana ya habari ya ajira na hata jinsi ya kuweza kujipatia kipato. Tunakuomba katika mada hizi tunazozipata zipate kutuongoza na kusaidia kuweza kutatua changamoto zinazotukabili katika soko la ajira. Kwa namna pekee sana, baraka zako ziambatane na mzee Rutasha Dadi na aendelee kuwa mbaraka katika kanisa hili, lakini wote ambao Mungu wetu wanajitoa kwa ajili ya Bwana, endelea kuwabariki kwa namna pekee sana. Hekima yako itawale ndani yetu, hekima yako itawale pia kwa viongozi wetu. Usiku tunajiweka mbele zako tukiamini utakuwa nasi, ndivyo tuombavyo katika Kristo Yesu Mwokozi wetu. Amina.
Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Niwatakie usiku mwema wapendwa.
Asante.
Amina, amina.
Asante sana.